E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mama yake Wema Sepetu, mama yake Wema Sepetu, mama mzaa Chema, kwenye usiku wa jana, kwenye usiku wa Wema Sepetu, usiku wa hina wa Wema Sepetu. Hapa mama yake Wema Sepetu alikuwa akipaka hina, amependeza na nini safi kama ambavyo namuona. Lakini pia sio mama tu, kulikuwa na watu wengi. Shamsa Ford yuko hapa, unamwona naye kapaka hina, kapendeza kweli kweli. Kama ambavyo unamuona jina lake, jina hapo Pajani Huseni, pendeza kweli kweli. Na maoni ya watu kiukweli ni mengi, kila mmoja amezungumza lake. Huyu hapa anasema kwamba tupo live, raha sana. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema huyo mchoraji anajifunza kwa bibi Ollie. Huyo mchoraji anajifunza kwa bibi Ollie, au alikuwa anajifunzia kwa bibi Ollie. Huyo anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema akamtaja hapa rafiki yake anajiita RM Muzini. Mkuja kusema kwamba si ulikuwa unatafuta mchoraji mwanangu, haya omba namba hapo. Umpe oda mapema kabisa. Hapa kwa Shamsa Ford maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema mnao comment, jitahidini sana kuwa wabunifu, sisi wengine furaha yetu ipo kwenye comment zenu. Huyu akaja akasema kwamba Shamsa Ford Mrs Huseni. Huyu anasema wifi yetu huyo kabisa, huyo ndo Bonita wa Moko. Huyu anasema kwamba msimlaumu kwamba msimlaumu mwanaume akikukuna vizuri, anasema lazima kumchorachora. Huyu akaja akasema he, ila watu wazima kwa kujamlia mambo. Huyu anasema 40 tarehe ngapi? Mbona wamewahi sana kupaka hina? Sitatoka mpaka hiyo siku ya shughuli. Huyu anasema hata mimi nimewaza hivyo hivyo. Huyu mtoto sikazaliwa juzi tu hapa, mwezi hata hujaisha. Watu wanajiuliza kwamba hina mbona wamewahi sana kuchora kuja mpaka kufika 40 siku 8 wiki moja kabla sitakuwa imeshafutika. Huyu hapa anasema kwamba ukioga vizuri na shower gel ya Olpa, anasema inatoka hiyo, sio tattoo hiyo, ni swala la muda tu. Huyu anasema mambo wazimu huyo, kwamba mambo wazimu huyo sasa hivi kichaa. Ana maana gani? Huyu akaja akasema kwamba hakuna kulala, ukitaka kulala utalala wewe. Huyu anasema dada, da mapenzi shikamoo. Shamsa Ford mapenzi shikamoo.